To my channel. And also press this bell icon.
Biashara imeshaisha. Dube yuko huru sasa hivi. Pale kinachotakiwa ni wao watoe ile barua thank you kama alivyosema, na ndio maana nakwambia Dube au wachezaji wa kigeni wana uelewa mkubwa sana. Kwa sababu Dube hawezi kujitokeza kuyazungumzia mabovu ya klabu kama hana uelewa, kama hajapitia sehemu yoyote kupitia kuangalia. Umeelewa? Kwa hiyo Dube moja kwa moja ameshaona mkataba wake ulivyo, ameshamaliza, biashara imeshaisha. Kinachosubiriwa ni ile barua thank you. Na ndio maana amefuta kila kitu. Huwezi kujiuliza kama hakuna namna ambayo mmeifanya nyinyi viongozi. Mchezaji anaweza akafuta kila kitu kwenye akaunti yake. Hata yale magoli matamu aliyokuwa anayafunga ayafute. Sio kweli. Kwa kuna namna ambavyo walikosea. Umeona? Lakini pia mimi napenda kusema ukifanya ubaya na wewe ubaya ipo siku utakuja kukurudia. Kitendo walichokifanya kumrubuni yule ubaya utakurudia.
Ukifanya
Wamemrubuni Fei mpaka kuja kututukana wananchi. Timu ambayo Fei alikuwa wapi?
kwa hiki ni kisasi, ni kama kisasi.
Yaani ubaya laana zinawarudia hizo. Fei alikuwa wapi?
Laana za Feitoto
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Fei kabla ya kuwa Fei, kabla ya kuwa Zanzibar Finest, Fei Toto alikuwa wapi? Alikuwa kwao Zanzibar anacheza mpira. Watu wamemuona, njoo mjini. Umeelewa bana? Fei amekuja. Na hili nataka nitoe darasa kwa wachezaji wa Tanzania. Wachezaji wa Tanzania mnatakiwa kutafuta watu wa kuwasimamia. Hata kama ndo kwanza unaanza mpira. Utakapohitajika na Simba na Yanga, Azam, Singida na Mungu na timu zingine, make sure kwamba wewe unatafuta mtu wa kukusimamia vizuri. Ukausoma mkataba, usikimbilie pesa. Ukausoma mkataba, uujue vizuri kiundani. Kisha baada ya hapo ndo usaini. Waambie Simba, Yanga, unanitaka mimi, niko tayari. Ila naomba huu mkataba niupeleke kwa mwanasheria wangu, au pitie, au uangalie wapi kuna makosa, wapi unatakiwa kurekebisha. Kisha baada ya hapo upeleke, niko tayari, ila hapa kuna mapungufu, hapa pako hivi. Mtasaini mkataba vizuri. Lakini unakurupuka kwa upuzi wako mwenyewe, alafu baadaye unakuja kuanza kuwalaumu watu.
unaanza kutia huruma.
Unaanza kutia huruma ili sisi tuonekane viongozi wetu hawafai. Mkataba umeusaini mwenyewe. Sasa sisi unatuonaje sisi hatufai? Hata kama ulikuwa unalipwa 5,000 kwa mwezi, si umetaka mwenyewe?
Nini ulisaini?
Bana, mkataba huu wa Kiingereza si hujui, hebu ubadilisheni basi. Watakubadilishia, utapewa. Kwa kulikuwa kuna haraka gani ya kukimbilia kusaini? Hilo ni tatizo. Nakupa mfano mmoja. Kuna mchezaji mmoja wa zamani alikuwa anaitwa Godfrey Mwashiuya. Mwashiuya Yanga ilimpata kutoka huko chini kabisa, ikampandisha. Bwana mdogo kwa ule uzito wa klabu ya Yanga, anaulizwa wewe unataka mshahara wako pewe bei gani? Asa mimi nipeni 500,000. 500,000. Wakamwambia bwana mdogo acha masiala. Shilingi ngapi? Nipeni 500,000. Kwa sababu gani? Kwanza na ile pressure. Ondoa pressure mchezaji. Hebu jiamini. Angalia wakati ule wakina Msuva wanalipwa bei gani? Wakina Makambo, wakina nani? Basi bana, kwa sababu Makambo analipwa milioni 20, milioni 10. Mimi nipatieni mimi milioni 5, tantosha. Sio mbaya. Klabu kubwa ina hela, utapewa. Lakini unakurupuka afu baadaye unakuja kuonekana viongozi kwamba hawafai. Wewe ndio hufai kwa sababu mnashindwa kujisimamia. Jisimamieni, nyinyi ni watu wa thamani. Mpira ulioko kwenye mguu wako Simba na Yanga na Azam na wengine wakakuona, basi wewe mpira wako mguuni ni wa thamani. Basi simamia na mkataba wako ili thamani yako iongezeke wewe ya juu. Umeona? Kwa hiyo yanapokuja kutokea haya mambo, si vyema kuwasema viongozi hivi viongozi vile. Huo unakuwa ni upuzi wako mwenyewe. Kwa hiyo mimi naamini katika Dube. Dube ni mtu ambaye ameyapitia vizuri yale makubaliano yao, na ndio maana hana pressure. Anaongea hana wasiwasi. Umeona? Na anakuja, yule ni mwananchi. Mwananchi yule.
GSM kamwaga mpunga.
GSM kashatia hela. Wewe utaki hela za GSM? Hela za GSM uzitaki? Uzitaki?
Kuna mtu hataki hela ndugu yangu. Pesa mwanaharamu.
GSM ana hela wewe. Sasa na Dube hujua ana akili sana. Dube nilizozisikia za ndani kwamba Dube amekuwa akionywa, na ndio ugomvi mkubwa uliopo pale Chamanzi. Yeye na viongozi wake wamekuwa wanaingilia majukumu ya Dube kwenye miguu yake. Dube wafunge Yanga, hawa makolo usiwafunge.
Hawataki kabisa funga.
Hawataki Dube awafunge Simba. Lakini na Dube anajua kabisa hapa mimi na hasira nao. Dube anaipenda Yanga. Kwa hiyo akikutana na makolo anawaweka kweli kweli. Sasa pale anapowafunga Simba Dube, Viongozi hawapendi. Ndio maana wana mind kweli. Wewe nani akakwambia wafunge? Sisi tushakwambia, wewe tusikize sisi. Sisi ndio mabosi wako. Usiwafunge wale Azam. Nani usiwafunge Simba. Lakini Dube yeye angalia hayo. Yeye anaweka. Anachapa pale pale kwenye mshono. Umeona? Na anawajua kabisa ukuta wa Yeriko, anajua kama ni mbovu kuliko nini. Na ndio maana unaona Dube hata ile game ile ya Mwanza alikuwa atoke hata na bao tatu peke yake. Umeona? Ya, kwa hiyo pale ni mwananchi. Alafu nakwambia kitu kimoja. Wachezaji hawa wa kigeni usitegemee kama unaweza ukawafanyia figisu. Mimi nakwambia wachezaji wa kigeni usitegemee kama utakuja kuwafanyia figisu.
Kwa nini?
Kwa sababu moja, wale hawawezi kusaini mkataba bila kuusoma kama alivyofanya mla ugali na sukari.
Mna ugali?
Na sukari.
Haitoto.
Ya. Anapewa mkataba kwanza, anausoma, anaupeleka kwa mwanasheria, anauangalia. Mwanasheria vipi, unafaa? Unafaa. Tia kidole hapo. Saini. Anaanguka saini, biashara imeisha. Sasa yale maneno ya kwamba natakiwa alipe milioni 800 zile porojo tu. Hakuna mkataba katika wachezaji wa ligi ya Tanzania ambaye kwamba akitaka kuvunja mkataba alipe milioni 800. Fei tulisikia anatakiwa kulipa milioni 100. Haya, wewe unataka ulipe milioni 800, wewe kwa timu gani uliokuwa nayo?
Azam FC.
Eh? Na amesema ukweli kwamba timu hii ina baadhi ya viongozi ambao wako upande mbili. Wako Simba, wako Yanga. Sasa hawezi kukaa upande huo.
Wewe ukiwatazama ule uongozi wa Azam FC, yupi ambaye unaona yupo Simba, yupi yupo Yanga?
Kwanza yule mmiliki mkuu wa Azam, sababu kuna taarifa zilitoka alikuwa anataka kuwekeza pale Simba. Ya, anataka kuwekeza pale Simba, zikatokea figisu. Umeona? Na mimi nikwambie kuna Watanzania waliokuwa wengi hawajui kwa nini Manara alitoka pale.
Hawajui?
Kwa nini Manara alitoka pale Simba?
Kwa nini?
Manara ni mtu ambaye ana akili sana Bugatti. Manara ni mtu ambaye hata akikabidhiwa ile TFF mpaka sasa hivi tunaweza tukafika hata kombe la dunia.
Manara?
Akikabidhiwa hata ile TFF tunaweza tukafika hata kombe la dunia. Unajua kwa nini? Manara alikuwa anamuona mtoto wa Bakhresa anaweza kaifikisha Simba mbali. Alikuwa shaona Mo pale kuna ujanja mwingi kwamba huyu ni mtu ambaye ni tajiri, lakini ni tajiri ambaye amefocus kwenye hela, sio kwenye timu kwamba ipate. Ana focus katika kujipatia yeye, umeelewa? Manara alikuwa anashirikiana katika kuhakikisha kwamba yule mtoto wa Bakhresa anachukua timu. Sasa alipokuja kugundulika wale mashushushu wa Mo alivyokuja kumgundua, ndio zikaanza taarifa, oya, huyu Manara huyu muangalieni. Baba wewe anakupindua, sisi ndio tunakwambia anataka kumweka mtoto wa Bakhresa. Ndio maana unaona kuna kwa bifu kubwa sana Mo na Bakhresa kule. Hawaendi hata, ndio maana hata uwanja wa Chamazi hawautaki. Unajua kwa sababu gani hawautaki? Huu uongozi wa Simba na wana Simba wote ni watu ambao hawafikirii kwenye akili yao. Wangekuwa wanafikiria wangeona kabisa huyu tajiri anakotupeleka sio. Azam, unajua kwa nini Simba hawataki kwenda pale? Hawataki kwenda pale kwa sababu kwanza tajiri anaweka zile bifu na wale Azam ya kwenye mambo ya business. Ndio maana unaona bandika bandu Azam akitoa hichi na anaweka, toa hichi na anaweka, umeona? Hasa Azam, Simba anaona yule tajiri anaona kwamba timu iende huko. Hawa wanaweza katuchomesha hawa. Siwezi kupeleka huku kwa sababu kuna mtu ambaye alikuwa anataka kufanya mapinduzi mimi kuniondoa.
Nataka nitoke kwenye kiti.
Alitaka mtoe kwenye kiti pale na aliwahi kucheza yule. Yaani vinginevyo yule alikuwa anaondoka sasa hivi timu ingekuwa ipo chini amekuwa mtoto wa Bakhresa ile Azam. Lakini alivyogundua kwamba Manara anataka kufanya mapinduzi, anataka kumtia pale mtoto wa Bakhresa, ndio wakamfanya sasa, wakamgeuza Manara supu. Unajua kumgeuza supu mtu? Yaani una kama unamtoa kafara fulani hivi, yani unamuondoa. Yaani wakaona huyu tumgeuze supu afu tuimwage. Wakamuondoa Manara.
Kwa ufupi, Yusuf Bakhresa ni Simba.
Tena Simba kweli.
Simba damdam.
Yule mnyama. Na sasa tia hela. Wewe utaki hela za GSM? Hela za GSM uzitaki? Uzitaki?
Kuna mtu hataki hela ndugu yangu. Pesa mwanaharamu.
GSM ana hela wewe. Ndio maana unaona timu ya Yanga inaishi vizuri. Yaani sisi hata tuwe tunaenda wapi? Bagamoyo. Hatupandi takola nyani. Tunakamata mwewe huyo, tunadondoka. Tunapiga mpira wetu, tunarudi.
Hivi Kizinga, swali la kizushi. Utamjibu vipi mtu ambaye atakwambia Yanga hawezi kutoa ubingwa msimu huu?
Atakayeniambia Yanga haiwezi kutoa ubingwa msimu huu, akiniambia mimi nitamwambia omba dua Mwenyezi Mungu akupe umri mrefu mpaka kufikia mwisho wa ligi, ili uone, akuonyeshe furaha Uendelee kupata furaha kwa sababu Yanga ni bingwa. Mpaka sasa hivi wale ambao wanatufuata sisi tumewaacha mbali sana. Ya, tumewaacha mbali sana na tunakwenda kuacha tena na leo. Leo wanakwenda kutoa sare, basi biashara imeisha. Watabaki wanaombaomba Mungu washike nafasi ya pili, wapate zile milioni 400 sijui. Umeona zinazotolewa na zawadi zile. Umeona? Lakini mimi ninachokwambia, Yanga ni bingwa. Hakuna mtu wa kutuziwia.
Yanga
Yanga ni bingwa. Hakuna mtu yote atakayetuzuia.
haijaisha mpaka aishe ndugu yangu.
Haijaisha mpaka ishe. Yaani mimi nakwambia, yani ile siku ya mwisho kabisa tumeshaandaa mipango mizuri. Wale wote ambao wanapatikana makumbusho, tumeshakaa sisi kama watu wa makumbusho, tumeandaa burudani zetu siku ya kutoa ubingwa, siku ya kutangaza ubingwa. Bado zitakuwa sherehe zitafanyika mara mbili. Siku ya kutangaza ubingwa bado mechi 5, na siku ya kupewa ubingwa wetu kukabidhiwa kabisa.
Yaani mara hii mshaanza kuplani hadi tarehe za ubingwa, hadi sherehe.
Kila kitu tumesha, sherehe tumeshaandaa, mziki mkubwa wakati huo, Pacome Azuzwa, hatari unaambiwa. Yaani sisi hao tunafurahi. Mimi nakwambia hivi, malipo ni hapa hapa.
Malipo
Malipo ni hapa hapa duniani. Walitunyanyasa. Simba msimu ule anachukua vikombe mara 4. Walitunyanyasa sana.
na
Tena sana. Mimi nilikonda. Lakini hivi mpira unaochezwa na Yanga.
mwili huu ndugu yangu ulikonda.
Sasa nilikuwa na kilo 60, lakini sasa hivi na kilo nyingi 85. Wewe unafikiri kilo 85 zimekujaje?
Yanga inakupa raha.
Sasa si Yanga hao hapo. Hasa nishindwaje kuwafanyia mema? Mimi no stress.
Yanga no stress.
Mimi nakwambia hivi, Sanga atakupeni taarifa sio muda mrefu kwa kulipa fadhila za Dar es Salaam Young Africans. Tunakwenda kushusha balaa hapa. Tunakuja kuwaleta wanachama karibia 200 hapa. Uongozi wa Dar es Salaam Young Africans, andaeni vifaa. Kuna watu wanakuja kuchukua kadi hapa karibia 200. Na hao watu hao sasa wale tuna tamaa ya kutoka kwenye milioni 35 mpaka tufikie milioni 75, tunawapita mpaka wale National. Sisi tunakaa pale juu. Timu tajiri barani Afrika ya kwanza itakuwa ni Yanga.
Sasa hao wanachama mnakuwa mnawatoa upande wa pili au mnawatoa wapi?
Yaani wale wanaoipenda Yanga, wana makumbusho wanaoipenda Yanga. Mimi nakwambia nimeshatembeza harambee kutafuta wanachama wanaoipenda, wale mashabiki wanaoipenda Yanga. Wako tayari na wameniambia Kizinga, usiwe na wasiwasi. Wewe tuite hata leo kesho. Sisi tunakuja, tutakaa kikao na wewe, tutakutana na viongozi, watatuletea hivyo vitu, tutakata kadi zetu, tutachangia timu, timu yetu itafika mbali. Unaona?
Kiufupi wewe ni msemaji wa Yanga makumbusho nzima.
Mimi ndo semaji la Yanga makumbusho.
Wewe ndo msemaji?
La Yanga makumbusho.
Alafu kama inakuja hivi
Inakataje kuja? Mimi nakwambia sio muda mrefu. Kabla ya kwenda robo, kabla ya kucheza robo. Hapa mimi nafanya balaa makumbusho. Nakutana na viongozi wa Dar es Salaam Young Africans. Kwanza vijana wanamtaka engineer. Wanasema sisi wewe fikisha kwanza kolamu ya watu 200. Bado kama watu 10 hivi. Wakifika tu watu 200 tayari hapa tunafanya balaa. Mimi nakwambia tena ni mmoja kati ya matawi ambayo atakuja kuzinduliwa Dar es Salaam hii yatakayofanya balaa ni hapa makumbusho.
Kizinga JR msemaji wa makumbusho.
Semaji la makumbusho linataka kufanya balaa kulipa fadhila ambazo zimefanywa na uongozi wa Yanga. Wewe unamuona Pacome, unafurahi soka la Pacome, una enjoy mpira wa Azizi, una enjoy mpira wa Yao Kouassi. Yaani jana Yao Kouassi anapiga hesabu kwanza hapa, huyu jamaa mimi namtokaje huyu? Afu akamuinulia kidogo pap, afu atakamtoke jamaa akamkaba. Kama wakabaji wa Tandale wale. Ui, akamkaba. Sasa raha kama zile unazipataje? Penetration pass na gongwa moja hapa, daktari wa mpira pale, Mudasiri haya anawapigia simu, Azizi, Pacome anaweka au Joseph Gwede mwanangu yule anatia kambani. Wewe unatokaje?
Walete.
Raha kama hizo unashindwaje kujitoa kwa ajili ya timu? Na mashabiki wengine wote mnao enjoy mpira mzuri, hebu jaribuni kufanya kitu. Jitafuteni hapo hata watu 100, kaeni kwa pamoja. Pigie simu Jimmy Kindoki, wapigie simu hata wakina Alwatan Hamza, Mwalimu Yanga, Fumao Mashairi, Godi wanangu sana hao. Ye, simu ziite wapigieni, watakuja hapo watakuelekezeni utaratibu. Nyinyi hao mnafungua. Tunataka tuonyeshe Tanzania mwaka unaisha. Tumeshafikisha watu karibia milioni 50 na kitu hivi.
Ndugu yangu, mimi nisikuchoshe.
Yes. Mimi nashukuru sana.
Neno lako la mwisho kwa wananchi.
Neno langu la mwisho kwa wananchi. Wewe mwananchi unayependa Yanga, unapata furaha, unaburudika. Yanga ikicheza macho yako yanapata dawa, unapata amani ya moyo, una enjoy, unaangalia mpira dakika 90 zikiisha unasikitika, da zingeongezwa zingine, zingeongezwa zingine jamani. Raha ninayopata ni kubwa.
We mwananchi, we mwana Yanga, hapo ulipo muandae na mshawishi mwenzio, chukua na yule, mkipatikana hata 50, piga simu kwa Jimmy Kindoki, piga simu kwa uongozi, watakuja hapo, watakupeni kadi, mtakuwa mnaiangalia burudani ya mpira huku ukiwa unasema naam, nimeitoa 29,000 na ninarizika na enjoy na mpira huu ambao nimetoa shilingi 29,000 kuichangia klabu yangu Dar es Salaam Young Africans. Mimi nakwambia mwaka huu watatubu, yani watapigika hawa. Tumewapiga raundi ya kwanza, tunawapiga raundi ya pili, tunatangaza ubingwa bado mechi 5 sisi hao na kombe ili hapa la klabu bingwa barani Afrika. Mimi nakwambieni, save maneno hayo hapo. Tunafika finali. Tunafika finali. Tunafika finali. Robo tunavuka. Mimi nakwambia.
Kuna vigogo huko.
Nakutana na Aseki. Mimi nakutana na Aseki.
Unapelekwa kwanza South.
Save maneno yangu, mimi nakutana na Aseki.
Unapelekwa South kwanza ndugu yangu.
Mimi nikipelekwa South mimi naenda naweka. Labda wanipeleke na Egypt siwezi kwenda kwa sababu Egypt nilikuwa nao kundi moja. Lakini mimi nakwambia ambaye anaweza kanisumbua ni National Ahli. National Ahli. Ahli anaweza kanisumbua. Umeona? Japokuwa sio kivile, lakini naye nitaruka naye.
Mamelodi
Mamelodi mimi anisumbui. Kwanza mpira wa Mamelodi kama wangu.
ambayo unasema na kusumbua alipigwa 5 kule kule South Africa.
Yeye alipigwa 5 ndio. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mpira uko hivi. Unaweza ukawa unapigwa 5. Sasa jiulize, alipigwa 5 nani alikuwa bingwa? Wakati Mamelodi anashinda goli 5, aliyekuwa bingwa alikuwa nani? National. Sasa yule ni bingwa. Kwa hata mimi yule mimi nampiga, halafu hatua hizi hapa ndio hatua ambazo Dar es Salaam Young Africans tunakwenda kuonyesha. Hebu kwanza nikuulize. Inaitwa Dar es Salaam Young Africans. Lile chukua lile neno Afrika. Hatuwezi kuwa na jina ambalo linaibeba Afrika alafu tusichukue kombe la Afrika. Sio kweli.
Hamwezi?
Kuwa na jina ambalo linaibeba Afrika alafu tushindwe kuchukua ubingwa wa Afrika. Sisi tunauchukua ule pale ule.
Swali langu la mwisho kabisa ndugu yangu. Wewe kama hapo unatamani kuweza kukutana na nani robo finali, lakini pia Simba unatamani aweze kukutana na nani?
Dar es Salaam Young Africans, mimi natamani tukutane na ASEC Mimosas, tuwashukuru. Tuwape shukurani zetu kwamba tunakushukuruni kwa kutupa vijana hawa, kwa kutupa Stephane Aziz, tupa Yao Kouassi Jeshi, miguu ya prize napendaga kumuita miguu ya prize, yes, unaiona prize ikikushika hivi wewe uchomoki. Yao Kouassi miguu ya prize, eh bwana Pacome Zouzoua, tukawashukuru kwa kutupa wachezaji wazuri ambao wanakwenda kutupitisha sasa kuingia nusu finali. Umeona Simba, upande wa Simba. Simba nyinyi hata mkipangwa na National safi, mkipangwa na Mamelodi vizuri tu. Na kwanza tena muende mkapangwe na Petro.
Rodi Rwanda moto.
Wakapangwe na Petro. Petro wale mpaka Petro mpaka tena Petro mpaka wanamaliza zile mechi 6.
Dali waombee mema, waombee mema.
Petro hajapoteza mchezo hata mmoja. Sasa yule ndo anakwenda kukutana na Makolo.
Yaani nampeleka ndugu yako kwenye mamba, kwenye mdomo wa mamba.
Sio mdomo wa mamba. Yaani yule nampeleka kwenye kichwa cha treni alale pale, treni ipite sage sage. Mimi nakwambia wanaenda kukutana na Petro Atletico. Umeona? Wale Petro watawanyonyoa na timu yao mbovu hiyo. Jiandaeni kwenda kubeba maiti pale kwa Mkapa. Umeona? Kama ule waende wakamwage vile vitu. Na kabla ya kumwaga vile vitu sishakwambia Mwamposa anatakiwa aende pale.
Maposa
Aende pale akausafishe ule uwanja. Hey, unakumbuka kuna kipindi walifanya hivyo? Wakaharibu haribu uwanja. Yanga akiingia pale kicheza hivi tunapoteza uwanja kama sio wa nyumbani. Kumbe bwana kuna watu wamemwaga vitu vya ajabu ajabu pale. Bwana akapewa taarifa Mwamposa, nenda kamwage maji yako yale mafuta. Akaenda.
mafuta upako.
Yeye akaenda akasambaza mambo yake pale, uwanja ukawa safi. Hata timu ya taifa tukiingia kucheza tunashinda vizuri, safi. Kwa hiyo wao wakutane na Petro Atletico, awanyonyoe vizuri. Mwaka wao ni ule ule, mwaka robo, muondoke. Nyinyi hamtaki kuingia nusu kwa sababu hamna timu ya kuingia nusu. Hawana timu ya kuingia nusu. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mpira ni pesa. Na usikae na mchezaji miaka mingi mpaka umri anazeekea kwenye timu yako. Angalia Shomari Kapombe. Shomari Kapombe kacheza na mchezaji mmoja anaitwa Felix Sunzu. Unamjua Sunzu wewe?
Yuko wapi? Nilikuwa namsikia.
Zambia huko. Amecheza na Kapombe. Sunzu ameshapaki mpira. Ameshatandika ndaruga. Kapombe bado anacheza. Eh? Una wachezaji wamezeeka wa muda mrefu. Saido amecheza Ufaransa huko. Mpaka kacheza Yanga, Geita, kacheza vilabu karibia 800 hivi.
Cheza Yanga. Geita.
Wewe bado uko naye. Alafu unasema una viongozi wa mpira. Eh? Mwangalie yule Fred Michael.
Yule Fred si mzee kabisa yule. Kama wajahidina wale wanaofuga fuga ndevu zinakuwa hivi. Si ndio yule? Kapunguza bana.
Yule anaitwa Fred Funga Funga.
Sio funga funga.
Mpe heshima yake.
Siwezi kumpa heshima mchezaji mbovu.
Fred Funga Funga.
Mchezaji mbovu siwezi kumpa heshima. Mimi nakwambia hivi. Mara mia Kibu Dennis. Mimi nakwambia live. Kibu Dennis ni mchezaji ambaye unamuona ana energy, anakimbia, ana uwezo wa kufanya kitu. Muone yule kocha aliondoka wa Simba. Yule kocha aliona kipaji.
Robertino.
Robertinho yule alikula chuma tano. Aliona kipaji. Huyu mchezaji ana energy, ana nguvu. Umeona? Bado kabisa kinda huyo hapa. Lakini unakana wachezaji wazee. Huyo nimekwambia nani? Baba Esther. Shomari Kapombe. Rejea kwenye mechi ya juzi na Tanzania Prisons. Angalia lile goli la kwanza analokwenda kufunga Samson Mbangula. Baba Esther anamkimbiza kama mtu anamkimbiza bibi harusi. Yuko nyuma anakimbia, unaona kabisa huyu jamaa amechoka huyu. Kacheza muda mrefu, katumika sana. Fanya mabadiliko, weka vijana wadogo, weka vijana ambao wana pumzi, ambao wanaweza tia damu changa kama zilizopo pale Yanga.
Tia damu changa.
Nani ambaye ni mzee pale Yanga? Ya Kwasi mzee. Miguu ya spana. Ya Kwasi ana umri mdogo, ana miaka 19. Mwakani anafikisha miaka 20. Ya Kwasi. Mchezaji ambaye ana umri mkubwa pale Dar es Salaam Young Africans. Ambaye ana umri mkubwa pale Yanga kabisa, unamuona kwamba huyu ana umri mkubwa pale, labda Zawadi Mauya. Zawadi Mauya ndio ana umri mkubwa.
Yule waziri wa burudani.
Skudu, yule janki kabisa mdogo. Zawadi Mauya ana miaka 23. Huyo ndio mchezaji mkubwa pale.
Ndugu yangu, shukrani sana.
Miaka 23. Asante sana.
Asante sana.